Karibu sana katika my YouTube channel. My name is FradoFx na leo nimekuja na topic ambayo ni very very interesting na inahusiana na masuala ambayo ni mazito sana, ni masuala ambayo ni muhimu sana especially katika century yetu hii, katika karne yetu hii ya 21. Sasa lazima ufahamu kwamba katika maisha ya kila siku kila mtu anakuwa na ndoto, kila mtu anakuwa na malengo, lakini kunakuwa na watu ambao wanakuwa na matamanio. Pengine we unawaza kwamba kuna siku utafanya kitu fulani, kuna siku utakuja kuwa mtu fulani. Kutokana na hilo wazo kuna mawili, aidha wazo lako linaweza likawa ni lengo au pengine ni tamanio tu. I mean goals vs desires. Kuna goals ambayo ni malengo, lakini pia kuna desires ambayo ni matamanio. Sasa ukirudi nyuma miaka 20 ambayo imepita, ilikuwa ni vigumu sana kuona maybe gari ambayo kipindi hicho ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu kipindi hicho hatukuwa na hizi social networks, hazikuwepo. Okay? Kwa hiyo ili kuona gari nzuri ilikuwa ni pengine uwe na gazeti, okay, uwe na newsletters ambazo direct unaweza ukaona kwamba gari au nyumba nzuri. Lakini dunia sasa hivi ni kwamba magari mapya, nyumba mpya, kila kitu kizuri unaweza ukakiona kwenye social networks. Unaweza ukaenda Instagram ukakutana na Lamborghini kibao, ukakutana na gari zote kali ambazo pengine umekuwa pengine unawaza kuzipata. Sasa swala la lengo au swala la kuwa na matamanio, pale ambapo unakuwa na wazo ambalo unataka ulifikie lakini hauna effort zozote, hufanyi chochote, tunasema wewe una desires, wewe una matamanio. Na vijana wengi kwa sababu ya social medias wamejikuta wakiwa kwenye matamanio na sio katika malengo, wamejikuta wakiwa kwenye desires na sio kwenye goals. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu maybe ni mwanachuo, so anaishi na washikaji wenzake huko, so wanapokuwa wanakutana unaweza ukasikia anakwambia okay, nahitaji gari kama ile ya Jay-Z na vitu kama hivyo, okay, nahitaji maybe nyumba kama aliyokodi Future, aliyokodi Tyga. Hivyo ni vitu ambavyo ni matamanio, because most of these guys hivyo vitu kwanza wamevikuta kwenye social networks, sio tatizo. Lakini kitu cha pili, most of the young people, huu ni ukweli, most of the young people wanakuwa na matamanio na sio malengo. Mtu unaweza ukawa unasikia anatamani kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, lakini hamna chochote anachokifanya. Hakuna chochote anachofanya. If it is hustling, hustling haionekani. That is the difference between hivyo vitu viwili. Hauwezi kuwa unasema kwamba unahitaji gari nzuri, nyumba nzuri, wakati you are not hustling. Utakuwa na matamanio na sio malengo. Malengo ni kwamba ni steps gani utazipitia ili kufika hiyo sehemu ambayo unahitaji kufika. Na kama hauna steps, kama huna mpango mkakati wowote ule, wewe una matamanio na una malengo. Wewe ni forex trader, unahitaji kuwa profitable. Okay? Kila siku unaona screenshot Instagram. Lakini ukirudi kwenye chart yako, unachofanya wewe ni kuweka order tu kila siku. Ni kuweka order, you are not running, hujifunzi chochote kile. Badala ya kujiuliza kwamba huyu mtu kafikiaje level hii, wewe unachofanya ni kwenda direct kwenye MT4 na kuamini kwamba kwa sababu huyu kaweza basi mimi naweza, badala ya kuangalia kwamba pengine huyu kuna kitu alifanya mpaka amefikia hapa. So unavyokuwa unaona cover la kitabu na ukalijaji direct ni kosa kubwa sana. Lakini unavyokuwa unaona cover la kitabu ukafunua ndani na kusoma ukapata kitu fulani, kupitia hicho kitu unaweza ukajifunza. Ninachomaanisha ni kwamba unachokiona Instagram, unachokiona kwenye social media, hilo ni cover, okay? Hilo ni cover. Hilo ni cover. So unachotakiwa kufanya wewe ni kusoma ndani kuna nini. That means you need to hustle, you need, kama unahitaji, kama ni kitu kama forex unahitaji maarifa. Unahitaji uyatafute maarifa, unahitaji kuspend time kwenye hicho kitu. Hakuna kitu kirahisi kwenye hii dunia. That's why I told you, kwenye biashara pia kuna biashara mbaya, lakini pia hakuna biashara ngumu au rahisi. Okay?
It is you, it is you, it is you. Wewe ndo una define biashara yako, wewe ndo unaamua kwamba destination ya biashara yangu ni kwenda kuwa mtu ambaye ni profitable au kuwa kwenye loss. The same, the same, the same, the same kwenye malengo na matamanio. Tunaanza kwa kutamani, lakini kama utaishia kutamani bila kuwa na malengo, basi wewe utaishia kutamani na hiyo itakuwa ni ndoto ya mchana. Lakini kama unatamani na mwisho wa siku unachukua some steps towards lengo lako ambalo umelipata baada ya kutamani kitu fulani, I believe utakuwa mtu ambaye always uko one step ahead with other people. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa ujumbe wangu kwa leo katika Nje ya Box. Kama wewe ni mgeni na pengine hujasubscribe katika my YouTube channel, unaweza ukabonyeza neno hilo jekundu hapo chini subscribe, then moja kwa moja utapatiwa notifications katika simu yako kila ninapokuwa na post video hapa. Asante sana kwa kunisikiliza.